Mwenge wetu huu katika halmashauri hii ya wilaya Korogwe utakimbizwa kwenye umbali wa kilomita 126.5, utapita kwenye tarafa 4, kwa maana tarafa yetu ya Mombo ambayo tupo hivi sasa, Bungu, Magoma na Korogwe. Lakini itapita kwenye kata 8 za halmashauri ya wilaya Korogwe. Kata 8 zitakazopitwa na Mwenge wa Uhuru zina wastani wa wakazi 91,347. Aidha, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi 8, ambapo kati ya hiyo miradi mitatu itawekwa mawe ya msingi, miradi mitatu itakaguliwa na miradi mmoja utatembelewa. Na miradi hii yote ina thamani ya shilingi bilioni 5.12. Na niseme tu, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, miradi hii ambayo utaitembelea ndani ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe ni miradi ya ajabu kweli kweli. Tunatambua umepita maeneo mbalimbali, lakini miradi ya hapa ndio mwisho wa reli. Tuna miradi ambayo nguvu za wananchi utaziona, serikali imeunga mkono nguvu za wananchi. Tuna miradi ya utunzaji miti ambayo imeasisiwa na vijana wetu wenyewe wakiamini kwamba vijana ndio taifa la leo na la kesho. Lakini tuna miradi ambayo tunasogeza huduma ya afya karibu zaidi kwa wananchi. Sisi viongozi na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe tunajivunia hii miradi na tunajisikia fahari kubwa sana kwamba mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka huu wa 2023 itaweza kukimbizwa kwenye hii miradi na kuiangazia na kuisemea na kutangaza kazi njema inayofanywa serikali ya awamu ya 6 kwa kushirikiana na wananchi wa Korogwe. Korogwe oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, karibu sana Korogwe, karibu Lutindi. Hapa tulipo ni sehemu ya barabara ya Msambiazi Lewa Lutindi kwa Bluu. Ni barabara muhimu sana. Halmashauri ya wilaya ya Korogwe katika tarafa zake, tarafa moja ya Bungu yenye kata 9 ziko upande wa milimani. Na hii barabara ndiyo barabara fupi kuliko barabara zote za kuunganisha tarafa ya milimani na upande wa tambarare. Lakini barabara hii imekuwa na changamoto kwa muda mrefu, haswa eneo hili ambalo tuko hapa. Kila mwaka pakitengenezwa, mvua ikinyesha moja, udongo unaondoka na kuna mawe makali sana hapa na mengi sana. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kukubali kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha zege. Lakini kipekee tunawashukuru sana na kuwapongeza wananchi wa kata ya Lutindi. Wao ndio walikuwa waanzilishi wa kwanza wa kazi hii. Tulipokuja kuwatembelea wakasema wametafuta mawe, wametafuta mchanga, wametafuta kokoto, wanataka kuanza kujenga barabara kwa kiwango cha zege. Na mimi nakumbuka niliwachangia mifuko 100 ya simenti, tukaanza ile kazi kule juu. Serikali ilipoona juhudi za wananchi hawa ikawaunga mkono kwa kuleta fedha, barabara hii imetengenezwa kwa kiwango kikubwa hiki. Lakini kwa kutambua kazi kubwa sana na watu wa Lutindi na kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake, kwenye bajeti iliyopita mwaka huu ya TAMISEMI ambayo leo bajeti kuu inasomwa bungeni, kuna shilingi milioni 400 nyingine za kuongeza kipande kingine cha barabara kujengwa kwa kiwango cha zege. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru serikali. Tunakuomba tufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, na sisi wananchi wa Korogwe na wananchi wa Lutindi tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali kufanya kazi za maendeleo ili kujiletea maendeleo yetu sisi wenyewe. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana. Karibu sana Korogwe.
Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi na kujionea kuhusiana na barabara yetu. Kwa dhati kabisa niseme tumefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri. Hongereni sana ndugu zangu, nyaraka zipo vizuri. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umetembelea na kukagua mradi wenyewe, lengo ikiwa ni pamoja na kuangalia ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika, lakini pia kuangalia thamani ya matumizi ya fedha yaliyotumika.
Kama kweli inaendana na uhalisia na inaakisi matokeo pamoja na muonekano wa mradi wetu. Ndugu zangu, kwa dhati kabisa niungane na Mheshimiwa mbunge kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya sambamba na miradi mikubwa na mizuri ya kimaendeleo. Hongera na makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee sana ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jembe letu, kwa kazi kubwa na mzuri ambayo unaendelea kuifanya ikiwa ni pamoja na usimamizi wa miradi ya maendeleo wilayani kwako. Hongera sana, tunatambua kazi kubwa na kazi nzuri. Nikushukuru pia Mheshimiwa mbunge, wenzetu wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya pamoja na kamati ya siasa kwa ujumla, kazi kubwa, kazi mzuri. Endeleeni kupiga kazi kwa nia na dhamira kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini kipekee na shukurani za dhati kabisa ni washukuru ndugu wananchi kwa upendo wenu, kwa mapenzi yenu, kwa shamra shamra na kwa mchango wenu ambao mmeutoa. Hakika ninyi ni wazalendo, makofi mingi sana kwenu, hongereni sana ndugu zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kumaliza hivyo, itoshe kusema baada ya ukaguzi ambao kimsingi tumefanya, Mwenge wa Uhuru kwa dhati kabisa umetambua kazi imefanyika, lakini tuendelee kuelekeza ndugu zetu. Tunatambua kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Tuendelee kumalizia kwa upande wa expansion joint ambazo mnaweka, tunashauri na tunaelekeza muangalie kukamilisha kwa wakati, lakini kama itoshi katika kipande cha juu kile ambacho kimsingi ni nguvu ya wananchi ambayo imetumika, tuangalie namna na utaratibu, tukipata fedha tuende kufanyia repair kwa maeneo ambayo yanaonekana hayakukidhi ubora na vigezo. Lengo ni kuhakikisha barabara yetu hii inafikia vigezo na viwango vilivyotakiwa. Lakini kwa ujumla niseme kazi kubwa, kazi mzuri, hatuwezi kusema, tunapongeza kazi imefanyika. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe ndugu zangu, tunawapenda sana. Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini, tunayo matumaini makubwa nanyi. Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Asanteni kwa kunisikiliza, Mungu awabariki sana.